Unajua ofisi kaa hii sijui. I don't know.
Tuseme tuna improve isipokuwa mshahara.
Kuimprove aje Mwaura Mwaura. Hizi I don't know what is. Eh? Hii unapigiwa rangi. Hiyo ofisi mi nilikujengea ka ofisi after kushomewa pale. Si kuna ka ofisi nilijenga hapo ka eh?
Shida bwana Dio, hiyo ofisi ni ya mabati na mchana inakuanga na joto.
What this kind of people? Mi nilijenga ka ofisi pale. Hii nilijua ploti. Hii ni ploti. Si hii ni
Nimuanzishie ile process ya succession. Unanielewa? Sababu kwanza hii title haijaandikwa jina moja tu, imeandikwa jina ngapi? Mbili. Kife ni mhusika katika hii title na Kife ni mhusika kwa title zingine tatu. Unanielewa? Kwa hivyo jina yake iko, Kife iko kwa hizo title zote, na huyu mama ako katika title zote. Mtu wa kwanza ni Kife,
Usinitaje tafadhali.
mtu wa pili ni msichana ya Kife.
Amka.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Kwa hii kesi kama nani?
Si huku ni kwetu, lazima nijue nini inaendelea huku.
Sasa umejua nini inaendelea huku?
Yaani Baba Kanja ulikuwa
Hebu tu excuse kidogo, unaweza toa kidogo nje tafadhali.
Ni nini afande bwana?
Unaweza tu excuse kidogo.
Nikae chini kwa nyumba yangu kwa floor.
Wewe ni mwabusu
Wewe toka nje kwanza.
Baba Kanja.
Nitafanya nikae chini kwa nyumba yangu?
Wewe hata wewe unavaa ukae chini.
Keti chini.
Hebu kaeni chini.
Wewe ni mwabusu saa hii.
Mimi siwezi kaa chini.
Chini. Wewe chief.
Koti haijanipata na hatia. Urudi uniambie nikae chini.
Utaketi chini.
Kama ni kuongea tuongee nikiwa nime
Nakwambia uketi chini.
Chief, umetoka wapi sasa hivi?
Hatutashinda hapa. Chini chini.
Acha nikae.
Hapo. Ndio hiyo.
Yaani
Nijifanya ati njuni kwako.
Tuambiangi kazi yenye unafanya.
Ni kuelewa hujaelewa, hakuna wizi.
Hiyo ilikuwa ya nini?
Makaro, hebu kaa chini.
Sikiza. Hii ingekuwa ni kesi kama kuna Kife na wale walileta hizo makaratasi.
Hebu enda ukae pale.
Sasa hawa hata sijui ni nini wanamekuja kwangu.
Si ni vitu za wizi.
Hakukuwa na wizi. Ile ilikuwa ni maelewano yangu na Kife
Ketini chini hapo nyinyi.
ya Kife na vile alikuwa anataka mambo ya baba yake.
Hata sijui ni nini unataka kunielezea wewe. Hata simu nilikupigia simu ukakataa kuchukua.
Huyu mzee wako ni jeuri sana.
Mama Karo,
Simu ulikuwa umezima.
Simu nilinyang'anywa.
Tumepata huku.
Simu ilienda.
Ningetaka uconfirm kama ati kunaenda anji wewe bwana chief.
Kuna mzee kwa nyumba na umjui.
Kumbe umekuwa na mambo mingi hivyo.
Ah, ofisa ni vile hamujaelewa mzuri.
Hujaelewa nini?
Ule mtu anaweza fanya muelewe.
Ndio maana ulikuwa unatupeleka hivyo kwa ofisi.
Hii makaratasi afande haikukuja kwa ofisi peke yake ikajileta. Hii makaratasi ililetwa na Kife. Na hata wewe ukiangalia, Kife hayuko hapa.
Hiyo jina iko hapo ni ya nani, Mama Karo?
Ni yako.
Si nilikwambia unipe nafasi hii kazi tufanye polepole.
Ndio hiyo ni yako.
Hebu endelea chief.
Sasa Kife ni yeye alikuja na hii makaratasi kwa ofisi yangu.
Okay.
Ndio niweze kumsaidia kufanya nini? Kubadilisha. Sababu alikuwa tayari akona ile death certificate.
Aniulize. Wakati ulikuwa unafanya hayo mambo yote, familia yako ilikuwa inajua?
Ni vile tu nimeiweka hapa for safekeeping sababu hatujamalizana na Kife. Kuna ile maelewano yangu.
Na ushaipatia huyo bibi yako?
Si obvious mtu anawekeango vitu na bibi yangu.
Wewe
So kwa nini wewe ulikuwa unasema sijui nini na ulikuwa unakataa?
Ulinipatia mbasha, uliniambia ni nini?
Kwanza kitu moja afande, tuelewane. Makosa ya huyu imetoka wapi? Na bibi ya mtu anawekanga ile kitu amepewa na bwana yake.
Na ukimpea kitu mbaya aweke.
Sasa hii ni karatasi,
Sasa huyu sasa ndiye ataharamia sasa ndio ndiye ameshikwa na makosa.
ni karatasi ya title.
Sasa nyinyi wote mko na makosa.
Mtaozea mbele.
Ulimpea Anji kitu na hukumuelezea ni nini?
Kumuelezea ni nini iko ndani.
Ni nini ulikuwa unampea?
Ni vitu mingi sana mimi humpea ikiwa kwa bahasha na namwambia niwekee.
Na wewe mama, wakati ulipewa hiyo kitu mbona hukuangalia?
Mbona hukuangalia? Mtu anaangalianga vitu vingine.
Na ukipewa kitu mbaya?
Sasa ni vitu za bwanangu ananiambia niweke.
Kwanza,
So wewe ukipewa kitu nachukua ukiweka.
Nachukua tu nikiweka juu ni ya bwanangu.
Sasa wewe hebu mzee elezea ati sasa alafu ukaenda nini?
Hii title kuna mtu munafaa kumsikiza sana na sijui kwa nini mumemwacha nje ya hii maneno. Kuna Kife ambaye alikuja kwa ofisi yangu na msichana wake Karo.
Mgani?
Na kuna ule sister ya huyu.
Hata yeye ako hapo.
Huyu. Eh.
Pia ako ndani.
Wewe maana mkumbe hata huko hapa.
Ndio hiyo.
Sasa yao ndio walileta.
Ofisa ndio hii.
Si niliambia huyu madam aache tu haraka nitafanya kazi.
Hata huyu vile anaongea anajua hiyo makaratasi hata vile ilikuja kwa ofisi.
Wewe.
Huyu.
Hebu rudia statement.
Huyu.
Kumbe hata ulikuwa hapo.
Nini? Mimi nimefanya nini?
Hebu rudia hivyo venye umesema.
Kwa hivyo mlikuwa pia na yeye.
Oho. Mimi naweza rudia hata mara elfu
Hebu rudia tena, sijasikia.
Hebu rudia tena asikie
moja.
Hebu rudia tena.
juu ni kama hakuwa anashughulika.
Sababu hii maneno naongea ni maneno ya koti na nakuambia ile ukweli kabisa.
Kwa hivyo pia huyu mama ni
Na ndũkagĩre gũthũkia sister yakwa ngoro haha.
Mimi naongea ukweli.
Bwana sifu wa maheni.
Ule mtu alikuja kwa ofisi, mtu wa kwanza ni Kibe.
Ehe.
Tukadiscuss na Kibe.
Mhm.
Kibe akarudi akakuja na mtoto wake anaitwa Karo.
Mhm.
Unanielewa? Wakiwa na huyu na sister ya Kibe.
Niĩ.
Yes.
Nini?
Hata kukuja kupata hiyo inaitwa burial permit.
Kai madam.
Iko signature yako iko hapo ndani.
We.
Kwa hivyo madam pia wewe unajua haya maneno.
Mama keti chini madam. Acha huyu mama ako ndani.
Hapana, mimi hakuna kitu yenye ninajua hapa ofisi, acha nikwambie ukweli.
Acha kulegalega hapa wewe.
Signature yako iko kwa karatasi yoyote ya burial na death permit.
Mama pia wewe ni
We, hapo ũrahĩtia.
Haukusaini?
Hmm?
Hapo ũrahĩtia. Nĩ ũyũ nĩ mwana wa maitũ, Sifu. Huyu ni sister yangu.
Ninajua kabisa. Tena huyu ako back.
Unajua ni sister yako?
Hiyo deal huyu.
Si unakumbuka hata ini ni wewe tulikutana nayo?
Sikiza, sikiza.
Eh.
Huyu afade.
madam, hebu msikize amalize.
Eh?
No nyume.
Afade huyu
Hebu keti hapo.
Unajaribu kwenda wapi?
aliambiliwa ngiri 400
Na nani?
We.
na Kibe.
Mhm.
Akapewa ngiri 300. Ile hajapewa,
Madam, keti chini wewe.
Wewe kaa chini, acha kushinda hapo
Kaa chini.
ile kitu hajapewa ni ngiri mia moja.
kusumbua watu. Naruka ruka nje hapa. Mhm.
Sifu basi mothe wamenyeire kũ we?
Mhm.
Kwa hivyo mpaka
Mlikuwa mnafanyia kwa ofisi yangu hiyo yote.
Ati?
kumbe sister yako amekukula
Hiyo yote, hiyo mambo yote
Sasa wewe
pia wewe.
Hebu
mmefanyia kwa ofisi
umekubali na
rudia ati mlikuwa
yangu.
karani wewe.
walikuwa?
Hiyo maneno yote ilifanyika kwa ofisi yangu.
Mhm.
So ninaelewa.
Nilikuwa nimesema wewe ni wakili.
Hebu rudia huyu mama asikie.
Wacha nirudie.
Si ulikuwa unadanganya ni wakili in the first place.
Mama nyamaza, wacha amalize.
Mimi ni chief.
Chiwe ongea.
Mimi ni chief. Na mtu wangu, mtu wa kwanza kuingia kwa ofisi yangu na hii maneno alikuwa ni Kibe.
Mhm.
The following day Kibe akakuja na msichana yake anaitwa Karo kwa ofisi yangu.
Mhm. Okay.
Wakiwa na wamama wawili. Mumama wa kwanza ni huyu ambaye ni sister ya huyu.
Huyu anajifanya ni sister yake.
Yes. Alafu kuna sister ya Kibe ambaye sijui pahali yuko.
Mhm. Mhm.
Unanielewa?
Mhm.
Tukakaa kwa hiyo ofisi.
Sipo thũkĩria biũ thiĩ wewe.
Nyamaza. Nyamaza mama.
Wakasema huyu ako kwa hospitali.
Kabisa.
Hawaoni kama atatoka kwa hospitali. Na spend pesa mingi sana. Niweze kuwasaidia kutengeneza death notification, burial permit, ndio mwisho tupate death certificate kutoka kwa DO. Unanielewa?
Kwa hivyo unatengeneza mpaka death.
Sikiza.
Umesikia hii jamani
Mm.
Hizo makaratasi zote hakuna signature
sauti.
Unaisaidia
yangu, ni ya DO.
Wewe nũraigua mũrũme ũguo arauga we?
Nyamaza.
Ndĩrathikĩrĩria.
Nũrathikĩrĩria?
Sasa sikiza.
Ehe.
Dada ya Kibe aliambiliwa ngiri mia ngapi?
400.
4.
Miaka
Dada ya huyu ambaye alikuwa anafaa kuwa amekufa na hajakufa, naye aliambiliwa ngiri mia ngapi?
Kagirai na mazeni.
Ngiri 400.
Mm. Ure sasa.
Naye ule kwa hii kesi anakuja sababu kuna ile maelewano tulikuwa tumeelewana naye kuhusu rent na kumubadilishia na plot.
Mhm.
Unanielewa? Sababu rent ya ngiri 4 kwa miaka 20 inakuja ngiri 960. So almost a million. Kwa hivyo na yeye angeweza kununua plot in cash.
Mm.
Na sababu mimi na dealing na mambo ya mashamba, nikamwambia kutatokea opportunity. Opportunity ya kwanza ikamess, ikakataa.
Niko na swali kwanza. Unadilingi na mambo ya mashamba?
Niulize.
Na wewe ni chief.
Yes, mimi ni chief, yes. Mimi nina dealing na kesi za
Huyu ni chief mkora.
Sasa
mashamba.
Huyu ni
ukaona shamba ya sister yako
Oh, kesi za
mkora huyu.
Kesi za mashamba.
mashamba, sio mashamba.
Hapana, kesi za mashamba kama succession.
Madamu unaua, unataka dada yako akufe.
Unaona?
Hapana, hakuna kitu kama hiyo.
Kwa hivyo huyu ambaye anasema hakuna,
Wewe, unawacha kushinda kunipoint point wewe chief.
Mama
wacha mimi ninashindwa kwa nini mimi
Wewe ta mutumia wake na icio uguo.
mama najua unastuka.
Najua ni chief.
Hmm? Na
huyu mama,
Stuka ukisikia.
unajua tu ni chief.
Sikiza.
huyu mama, wacha nikwambie, huyu ni bibi yangu.
Nisikilize. Nisaidie hii.
Na yeye kukua hapa, yuko hapa kimakosa sababu one, yeye hajahusishwa in any transaction.
Nakwambia
Au kimakosa na mnakulaga na yeye.
mama
Unanielewa? Wacha niendelee.
Hata kama nakulanga mimi najuanga
Wacha niendelee.
Wewe.
mimi najua ni
Sasa hii ndio umeanza kunyenyekea.
Na kwa nini ulikuwa unaficha?
Pole pole, tuende pole pole.
Huyu anahusika kwa hiyo kesi tu sababu yeye ni bibi yangu.
Kweli.
Unanielewa? Na sababu nilichukua karatasi nikamwambia niwekee hii karatasi na hajui ni nini content kwa hiyo barua, hiyo bahasha ya kaki. Unanielewa? Yenye mumeipata huko. Kwa hivyo kitu ya kwanza, huyu ni innocent kabisa. Hii maneno hajui. Ule anajua ni huyu, huyu na dada ya Kibe na mtoto ya huyu. Hao ndio wanafanya nini?
Hao ndio wanajua hiyo mambo yote.
Wanajua hiyo maneno.
Huyu nani mwingine?
Sura niliona hii.
Sister ya Kibe mgani?
Huyu sister ya Kibe na msichana wa Kibe ambayo mimi nilikuja kulia rais, pia yeye ni bibi ya Kibe.
Na msichana wa
Yes.
Ofisa si hapa.
Alafu kuna bibi mwingine ameoa. Na pia huko ameoa bibi na mtoto. Kwa hivyo in short, hii kitu ilikuwa virahisi sana. Ilikuwa makaratasi itengenezwe.
So wewe Wamboi ama ni Wangoi umekuwa ukijua haya maneno yote.
Mimi ofisa hakuna kitu yenye nilikuwa nimejua.
Huyu ndio anapanga kila kitu.
Acha kudanganya.
Wewe ndio unapanga.
Mambo yenye nilikuwa najua ni ya kitambulisho na mimi kitambulisho nilirudisha. Mimi hakuna kitu yenye ninajua.
Afande, afande.
Na DCI.
Tafuta karatasi ya permit.
Hii vitu zangu ni hawa wametoa kwa nyumba.
Imetoka huku kwa nyumba yao.
Kwa chief na chief hapa.
Hawa waliletewa na nani?
Bas, hiyo ndio ile swali mzuri umeuliza. By the way,
Hebu mjibu mama Karo.
Hii title Hii title nilipewa kwa mkono na
Imepatikana aje huku kwako?
Na nani?
Kibe.
Akakwambia aje? Mlikuwa mna
Ndio death certificate ikitoka nimuanzishie ile process ya succession. Unanielewa? Sababu kwanza hii title haijaandikwa jina moja tu. Imeandikwa jina ngapi? Mbili. Kibe ni mhusika katika hii title. Na Kibe ni mhusika kwa title zingine tatu. Unanielewa? Kwa hivyo jina yake iko, Kibe iko kwa hizo title zote na huyu mama ako katika title zote. Tuelewane hapo.
Kwa hivyo Kibe
Na sasa DCI Kibe hata siko.
Kibe ni yari nipea. Unanielewa? Eh?
Hana makosa.
Tuliongea na wewe nikakwambia
Sasa wale watu wanahusika na hii kesi.
hiyo kitu inaendelea.
Na si chifu tulikuwa kwako.
We.
Ndio mkue clear.
Bwana chifu.
Mtu wa kwanza ni Kibe,
Usinitaje tafadhali.
mtu wa pili ni msichana ya Kibe anaitwa Caroline. Mtu wa tatu ni sister ya huyu mama mkufi huyu ambaye hakukufa.
Alikuwa uliwe.
Mwenye ulikuwa sijui ufoni.
Mtu wa nne ni sister ya Kibe. Unanielewa? Hao ndio walikuja kwa ofisi na wakasign kupata burial permit. So in short, askari nilikuwa nakuuliza, si umeona huyu hayuko kwa hiyo hesabu?
Sana. Mani chifu akipatikana na hii mambo yote ya uraghai huyu.
Kwa hivyo nilikuwa ninaomba hivi askari, kama unaweza vile huyo kijana yangu ameondoka kwa hii kesi, hata huyo aondoke kwa kesi, sababu
Mimi hata sijui kwa nini
Aondoke aje na kesi yako
yeye hahusiki.
Hahusiki na wewe ndio ulimpea document akaficha.
Mama nyamaza. Mama nyamaza. Unasemaje bwana chief?
Nimesema hivi, mimi nilipewa karatasi na huku ni kwangu. Nikikuja jioni ninatoanga vitu zile sensitive, naambia bibi yangu niwekee hii kwa kitanda yetu, kuna kakabati, aweke wapi? Hapo. Sasa niambie makosa yake kukalishwa hapa chini ni kuheshimu bwana yake kuchukua karatasi na kuweka, ama makosa yake ni gani afande?
Na imagine siwaambie mimi niamke nikae kwa kiti.
Si tuachilie bibi.
Chifu, si nimekuja kwa ofisi yako na nikakwambia ile mambo yote nimepitia.
Tumwachilie kwa nini? Mbona alikuwa ameficha hiyo nini?
Ninaelewa, ninaelewa mama.
Document. Anasema unajua aje ni ukweli hata wewe Wande.
Kama Hiyo
Na iko
Anajua aje.
mzunguko yote.
Anajua aje kama nini? Si alichukua na akaenda akaficha.
Wewe umelaaniwa mpaka na Mungu wewe. Umelaaniwa.
Mimi sijalaaniwa na Mungu.
Si alishaingiza bibi yake kwa hiyo mambo.
Serikali umelalia
Na sasa kama tunamwachilia aje na alisema kwamba anjui yule. Wamejuana miaka mingi.
Unaweza weka kitu ya mtu kama hii.
Wewe ni accomplice. Hata bibi ni accomplice.
Jasho ya maisha yako
Anakuwa accomplice aje?
Wakati tuliingia kwa hii nyumba alisema anjui yule mama.
Unaweka kwa nyumba yako.
Na yule mama ameelezea kila kitu. Kwamba wewe ulikuwa umempea hizo document akaficha.
Ah, huyu mama ni
Na wakati tuliingia kwa hii nyumba alisema ulimpea nini? Ni vile wewe ulichukua bila yeye kujua. Na wakati tumeingia huku wewe wacha kuongea hata kama wewe ni chief wewe.
Wacha kuwabembeleza. Hii hakuna kesi, wacha kuwabembeleza. Wacha kuwabembeleza, hakuna kesi hapa. There is no case here.
Kaa chini hapo.
Hakuna kesi. Mimi hakuna kitu nimesign. Makaratasi yote kwanza, burial permit ilisainiwa na DO. Death certificate ilitoka kwa ofisi ya DO.
Hii shamba imeandikwa Kibe na bibi yake. Mimi ninakujia wapi? Hata kwa hizo permit hakuna pahali nimesaini. Ndio ilisainiwa kwa ofisi yangu.
Sasa hiyo mambo yote utasemea mbele.
Kwa hivyo ulikuwa unaniabilia kitu ya uongo.
Sasa hiyo tungeongea tu.
Mbona?
Wacha kuwabembeleza, wacha kuwabembeleza.
Tuongee nini? Twaririe githira
Hii mambo yote si ni wewe umeleta kwa hii nyumba.
Wacha kuwabembeleza. Hiyo ni kazi yangu na kazi inaendaga vibaya sana.
Ndio.
Unaona hata mimi na servant yako.
Bibi Msawizi ulikuwa unaniabilia. Unajua mahali
Ndio rambira twarĩrĩria rĩu.
Sasa utajua utatoa.
Eh?
Sitakubali zipotelee.
Tũrarĩrĩria ndwe.
Mimi nimeabiriwa kuwa kama wewe vile umeabiriwa.
Rĩu nĩ ũrageria kũmbaka rĩu atĩ mbote baki.
Angĩnjeheria thiĩ njera wa
Ũndũ ũcio
Rĩu arabu wathira rĩu ũthire atĩa andũ matuko magĩtecekaga.
Ũyũ nĩkĩo ũrana mabĩtia nĩguo.
Oh, unataka kunipea bribe. Teguo?
Magoti na vile ulikuwa
Uenda kunivaka teguo?
Oya,
Rĩu ũrenda kũnthũkĩria wĩra nĩkĩ?
Mimi wewe ni bibi yangu na mimi kwanza nitakulinda kabisa.
Ũrenda kũnthũkĩria wĩra nĩkĩ?
Hakuna pahali unaenda.
Eh?
Hakuna pahali unaenda na usijali.
Unalia nini? Unaniambia nichukue pesa ya kupeleka wapi? Unataka kunilipia kazi kwa nini wewe mama? Kwanza hebu sikia ananiambia ati anipe ongo. Anilipie kazi na hata ana andapo.
Unaona umefunzwa na mzee.
Eh? Sasa kwa hivyo ushaambukizwa hiyo mambo yote na mzee. Unaniambia unipee nini wewe?
Huyu ni bibi ya chief.
Eh? Mimi nataka kunialipia kazi.
Samaritan.
Yes.
Eno.
Yakwa gaka kanina.
Eno.
Hebu angalia.
Hebu mbea kukonfirmia kama ni yenyewe. Ati unipe. Ni nini unataka kunipea kwanza? Mmepea wangapi? Mmekuwa mkipea. Mmekuwa mkifanya hii kazi mara ngapi?
Ah, ile imeleta shida ni hii ya Kibe.
Hii kupea watu ati ukipatikana makosa ati nikupea kitu kandogo tumalize hii kitu. So umeonyesha mpaka bibi yako.
Mambo ya kupeana kakitu iko hata kwa Biblia.
Na mimi sikuwa najua
Sasa kwa Biblia sasa mnaenda
Iko kwa Biblia.
Na si imefungishwa ofisa. Hii Hii shamba ilisemekana imefungishwa na
Mudelete sio kwa delete.
Joyce Mugure. Yeah.
Tutafanya nini sababu hii kitu inapatikana?
Sasa hiyo lazima tumtafute afu aweze kufungua hii document. Ama wewe unaona?
Juu sasa hizi zimefungishwa.
Ndio tunajua uzuri imepatikana.
Kuna hii.
Yeah.
Hii plot yote ilikuwa ifungishwe. Ilikuwa imefungishwa. Lakini nini yenyewe imepatikana title deed.
Title deed, yeah.
Certificate of lease.
Yes.
So hizi vitu zingine Joyce Mugure anafaa atafutwe.
Huyo tunamtafuta kesho lazima. Kesho nitakuwa on duty.
Hapo utakuwa umesaidia sister yangu.
I will be there Samaritan.
Mama nyamaza.
Huyu mama nilimwambia atulie, lazima haki yake ipatikane.
Na chifu mwenyewe anasema
Huyu wachana na huyu.
Mnauzanga mpaka barua za nini? Mnauzanga
Form za sijui za nini? Basari. Form za basari.
2500. Mnauza badala msaidie watoto.
Badala usaidie mtu
Na imani unakuja ati sijui nichukue ongo. Unachukua ongo uniharibu kazi yangu.
Wewe mtu wa media, hebu husika na mambo yako ya kamera.
Na husika na mambo na imeonekana.
Wewe chief acha kuongea. Ndio ile tuko na hiyo evidence.
Na hii hata mambo ya kuleta kamera kwangu mimi sielewi.
Usikuwe na kiburi pia kama bibi yako.
Kwanza mimi ninauliza swali afande. Ninauliza swali. Ninauliza swali kwanza.
Hebu uliza.
Wacheni niulize swali. Huyu mama amekaa kwa kiti na alipewa ngiri 300.
Mimi nimesikia sister yangu document.
Huyu alipewa ngiri 300 na Kibe.
Na nani?
Hata zamani hujasikiliza hiyo story
Huyu Huyu
Hebu elezea huyu hata yasikia hata
vile hata walienda kwa ofisi yake.
Chief anaweza nyamaza.
Hebu nyamaza. Hata Samaritan asikize.
Muache mimi niongee.
Kwanza waweze kurekodi hiyo kitu. Waweze kunini.
Mimi nimesikia sister yangu.
Na uchukue kamera, mimi nataka kuongea ukweli. Uchukue hiyo kamera yako mzuri. Walipokuja kwa ofisi kuna ile maelewana ilikuwa.
Hebu nyamaza wewe, Manda.
Na hiyo maelewana, mtu ule alikuwa anatoa hiyo maelewana na kuhongana ni Kibe. Alitupromise sisi wote pesa.
Keti chini mama.
Alipromise
Nimeketi chini. Ofisa ananiambia niketi chini wapi wewe?
Paenda chini, unashinda hapa kusumbua watu kwa nini?
Si mimi niko chini, unataka niambie niende wapi?
Huyu mama alipewa ngiri 300.
Keti chini.
Ah, sasa mimi naambia niketi chini kwa sababu anaongea uongo.
Keti chini.
Wewe keti chini. Unashinda hapa kusumbua watu hata unapiga kelele huko.
Huyu ndio main.
Hebu elezea huyu hao watu wasikize waweze kurekodi.
Sikiza.
Nyamaza, nyamaza.
Muelewe na munielewe mzuri. Karo kuna ile promise alipewa na baba yake. Huyu sister ya huyu mkufi.
Unamuita mkufi.
Promise yake.
Niko kwa kuita
Mbona unamuita mkufi?
Okay, sawa. Sababu death permit ilitoka.
Huyu sister yangu damu
Sikiza. Wewe saa hii ndio unajua ni sister yako. Ukikula ngiri 300 haukujua.
Mimi nilikuwa na shida ya school fees.
Oh, ndio ukachukua ngiri 300.
Kwa hivyo
Hapana, mimi hata ile school fees siku nachukua
Na sister ya Kibe naye akapewa ngiri mia ngapi?
400.
400. Mimi nikapewa promise kuwa hiyo title ikibadilishwa mimi nitapewa plot. Unanielewa?
Mwihoko. Na nilikuwa ninapewa ploti ngapi? Mbili. Ndio moja ninapea nani?
Hiyo pesa yote wanapewa inatoka wapi?
Ngojea kwanza tusikize.
Ule mwenye plot ule, sababu ya rent ya miaka 20.
Hiyo plot utapatiliwa kamiti.
Unanielewa? Kwa hivyo next, kama mnataka kujua ukweli, mutukusanye sisi wote, yeah?
We, mi hakuna mahali ninaenda.
Mutuweke pahali moja, si nusu nusu, sababu hata hii ni nusu.
Bora tufunza kazi.
Mulete, ngoja afande. Unajua ule main suspect kwa hii kesi ni Kibe. Suspect wa pili ni msichana yake. Suspect wa tatu ni sister ya ule alikuwa na huyu alikuwa na accident. Wa nne ni sister ya Kibe. Unanielewa? Watano ni DO ambaye alipitisha hii maneno yote na akapiga star.
Hata ndio.
Unanielewa? Na ndio unaona DO ako ndani. Unanielewa? Eh? Sasa kama tunaweza patikana sisi wote, ukweli inaweza patikana. Hiyo title ilikuwa tu on my custody kama surety kuwa mimi nitalipwa. Unanielewa? Sababu mimi sikupewa, ilikuwa tu surety niishikilie.
Maneno hapa iko Samaritan. Tumezunguka.
Tena kurudi kusikia ati hiyo title, hiyo shamba imekuwa imewekewa injunction, that means mi nilikuanga na karatasi tu, it is just a paper. I've been lied to also.
We, uko na deni yote huyu mzee?
Yeye ndiye ako na deni yangu.
Ya pesa ngapi?
Ya hiyo hajakuwa akinilipa.
Miaka 7 Miaka 7 na miezi 9.
Miaka ngapi?
Na aliniamilia.
Hiyo ni pesa ngapi? Kila mwezi ni pesa ngapi?
Akinipatia thao 4.
4000.
Eh.
Juu hiyo ofisi. Hiyo calculation
Inakuja ngiri 475.
Na Baba Kibe,
Niambie
Hiyo ni 17 juu eight and a half.
ulikuwa unaniambia Ulikuwa unaniambia ulikuwa unamlipa.
Kuna ile maelewana pesa. Wewe hata wewe unaona hii nyumba nimejijengea mwenyewe.
Rudisha watu ndani.
Hawa watu waingie ndani.
Hapana, mimi sasa mimi naenda ndani aje.
Hata wewe unafaa uingie ndani.
Ah, tunaenda hata wewe. Tunaenda hata wewe.
Mimi siendi ndani mimi.
Nashikwa kwa nini?
Na huyu bibi tumweke ndani.
Tunaenda sisi wote.
Nyabura. Nyabura. Nyabura.
Baba Kibe, sasa nashikwa kwa nini?
Amka.
Wewe
Wewe amka.
Wewe hauhusiki.
Samaritan. Ndogo.
Huyu anaenda we, huyu anaenda wapi na yeye si part ya kesi?
One minute.
Nyabura.
Wewe unalia nini?
Huyu anaenda wapi na hahusiki na kesi?
Unauliza nini?
Mtu ule anahusika na kesi ni mimi na akina Kibe na hao watu wengine na DO.
Huyu haina haja afande tupepe huyu.
Hakuna haja sababu yeye
Acha angalie watoto.
Andikishe statement.
Eh, lazima aandikishe statement alafu arudi.
Hii wote.
Twende ukaandikishe statement urudi.
Twende ukalilie mbele.
Amka.
Ulikula ngiri 300, mimi nibaki na karatasi na ina faida yoyote.
Hebu nisaidie hapa. Wewe amka, acha kutuwastia time wewe. Amka.
Amka amka amka.
Wewe tunaenda na wewe ndani.
Ah, wewe si uamke. Wewe chief, si uongee na huyu mtu. Amka. Acha kutuwastia time. Twendeni. Amka.
Amka amka amka.
Ah, amka wewe.
Wewe utajua Lang'ata, utajua Lang'ata ni akina nani.
Kutuwastia time.
Utaamka wewe.
Ah, tumevuru.
Amka.
Siwezi achilia sasa.
Huyu hebu na wewe nikimshika ataanza hapa kusema amka. Amka.
Mchungaji.
Amka.
Wewe madam, si utoke kwa uzuri.
Madam amka cha roho safi.
Toka kwa roho safi utaumizwa hapa.
Unaona kama utanishinda. Amka.
Kwenda lazima utaenda.
Toka.
Toka. Toka.
Tafadhali.
Unaona kama utanishinda.
Love that you show me, I cannot take it for granted.